Siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuongoza kikao baina ya serikali kuu, idara ya mahakama na bunge katika ikulu ya Nairobi kilichoangazia pakubwa jinamizi la ufisadi, Ruto amewakosoa viongozi wa upinzani waliokejeli mkutano huo, huku akiwasihi watoe mapendekezo ya kufanikisha vita dhidi ya ufisadi.
For our friends in the opposition, rather than create unnecessary controversy about where the meeting should have been, whether the meeting should have been, and all that, please, I want to implore you, bring your ideas. If you believe that corruption is a menace in Kenya, if you care about the Republic of Kenya, give us your ideas.
Pia ametoa wito kwa mabunge yote mawili kubuni sera ambazo zitasaidia katika kukabiliana na ufisadi.
Hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice na viongozi, spika wa bunge, na tumekubaliana kukabiliana na wafisadi wote pamoja na wakora na matapeli na hawa maland grabbers.
Wakati huo huo, ameahidi kuhakikisha kuwa idara ya mahakama inapata mahakimu na majaji zaidi watakaosaidia kusikiliza na kuhukumu haraka kesi za ufisadi.
Kesi ya ufisadi inachukua miaka 10, miaka 20. Kuna ingine hata iliamuliwa juzi, ilikuwa inaitwa Anglo Leasing, ni ya 30 years ago. Sasa hata hawajui, watu hawajui ile ilikuwa Anglo Leasing ilikuwa nini. Watoto walizaliwa wakaenda mpaka wamemaliza university na sasa ndio wanaambiwa mambo ya Anglo Leasing.
Wakati huo huo, Ruto amewataka viongozi wote wa Kenya Kwanza wawahudumie Wakenya kwa kutimiza ahadi walizotoa. Busara Naman, K24 saa 1.